Asilimia 40 za watu ambao wanaishi duniani kwa sasa ni watu wenye kundi la damu la group O. Sasa wanasema dunia imekuwa very boring sana, na pia kazi nyingi zinaenda na watu, pia watu wanaambiwa wazichangamkie. Kwanza tuambie kwa nini asilimia kubwa ya watu duniani waliopo sasa hivi ni group O?
Ni asilimia 40. Wela tuto discuss. Ni mada inayonisubiri mimi na wewe mbele kama unaikumbuka.
Ni kubwa.
Yeah. Sasa naomba nijibu. Dr. Janabi, leo naanza kuvuka ule mstari wako. Mama Umi, Mheshimiwa Dr. Molel, na tunaanza kucross mimi na Rukia. Medically, na kwa sababu hatuto deal sana na medicine, tutawachia wataalamu wenye vipindi watawaita huko. Medically, group O ina strong immunity system. Kinga yake, yani mtu ambaye yuko kwenye kundi O, kinga yake ni kubwa kweli kweli, cha kwanza. Lakini bahati mbaya isivyo, ule uwezo mkubwa wa kinga muda fulani una attack baadhi ya sehemu kwenye mwili. Watu wa group O wanasumbuliwa na allergy, flu, wana akiba ya asidi ya kutosha, ulcer zinaweza ikawaandama. Miaka 60 60 wana shida ya tezi dume, asthma ipo hapo, sinusitis. Mimi sitaki kugusia huko kwa sababu hatuko kwenye mechi ya medicine. Hilo ni tatizo lao. Kinachofurahisha sasa ambacho ndo cha kwako cha saikolojia, duniani group O kama hawapo dunia inakera. Group O kwanza wana tabia ya kuchukia haraka, wanakasirika haraka. Ukimtibua tu kidogo atakuzonga na akishaongea ameisha. O hatunzi sasa. Cha pili, Rukia ndo harusi yake au birthday, na siku hiyo amefurahi, labda Rukia ndo mdogo wangu, basi nitaahidi mpaka ambacho sina. Mwanamke group O na sokoni ukitaka kuwajua, alipewa shilingi 20,000, utashangaa amenunua kitu ambacho hata kilikuwa kipo kwenye budget. Anaenda anaokota okota mpaka itazidi. Cha nne, akifurahi huwa anatoa mpaka inapitiliza. Cha tano, asipofanya kazi siku tatu nne anaumwa, yani anaumwa, yani atakwambia shingo, mgongo, kama sijisikii vizuri. Cha sita, kama yuko kijini na anakula vizuri, ana uwezekano wa kuishi hata miaka 100. Tatizo lao lingine, arthritis, kuvimba maenka, kwa sababu ya immune system ina attack mwili, kinga yao iko juu. Chengine waongeaji, chengine wa kweli, chengine ukimwonea mtu mbele yake una shughuli naye. Lakini kiujumla tofauti na AB na B, wao wana tofauti. Nguvu ya mtu O iko sio kwenye akili,
Kwenye mwili.
Msuli wote natural wanakaka stamina. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba udhaifu wa O, stress. Yaani ukimzingua anakuwa stress tofauti na A, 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 B. Yani utajua tu. Yaani watu wa O wewe wapime kwenye stress. Zinapanda hakai, zinakaa kakai, zinakaa. Makundi mengine tukiagusia utakuja utakuta kuna kundi lingine hata halitaki sehemu ambako hata baa inapigwa mziki. Lipo nalo kundi, lakini kwa O kujichanganya kawaida. Ila O roho nzuri, shughuli nakwambia atachangia. Kama ni mwanamke amepewa 50,000 akachukue mahitaji sokoni, utakuta amechukua kitana na wakati kitana anacho. Kachukua kijiko wakati vijiko viko vingi, hicho kakipenda. Kachukua ufagio, yani au sijaelewa.
Umeeleweka.